Kazi mzuri.
Karibu gavana.
Yes.
So this is a veterinary unit.
Lakini ya 101
Ndio hii sasa.
So we have a varieties of the sunflower. Right here tuko na sunflower inaitwa
Mimi ni mkulima, nachunga ng'ombe, nalima mahindi, nalima viazi. Nimeona vitu mingi sana yenye imenifurahisha, ili imenipatia nguvu niende kujiongezea kwa shamba yangu. Nimeona wanyama, nikaona viazi, nimeona mahindi, nimeona vitu mingi yenye imenifurahisha sana.
Nataka nimshukuru sana gavana wa raia, azidi kupanga hizi mikakati zake, policy zake, hizo strategy zake zote is the best. As well imetusaidia sana kwa kustahimili banditry. Tangu tuanze upanzi, tangu tuanze to practice agriculture intensively, maneno ya banditry imepunguka sana. We are at peace, we are doing it the most.
Nishukuru kwa njia ya kipekee. Ningeomba ya kwamba hata next year tupate turudie juu watu wengi hawajasikia. So watu wengi hawana habari. Tupate kutangaza for next year tufanyie mpango.
Naenda kuongeza bidii na ile vitu nimenunua kama hizi ya sorghum na zingine naenda kununua kutoka Kenya Seed mbegu, alafu sasa mambo ya maziwa itaongezeka, alafu nchi yetu ipate chakula.
I think it is very important. If we have more of these field days, it will empower us, common wananchi, so that we can do more, we learn more.
45 partners na watu mpaka wananchi wa hapa mpaka cooperatives wamekuja 40, over 44 na farmers karibu 2,000 ambao wamekuja hapa Chebara ATC. Hii ni ATC yetu ambayo tunataka tuitumie kama area ya mafunzo ya kilimo, kwa sababu tumesema sasa Elgeyo Marakwet County tumeamua mambo ya cash crop na wealth creation. Tumeamua sasa tunataka tukue wakulima wa kweli, wakulima wa kilimo biashara. We want to make money from households. We want to make money at household level. We want to make money as families. Hatutaki tena mambo ya kukaa tu na kukua wakulima hivi hivi. Tunataka ukiitwa mkulima ni mkulima ya kweli, na ni mkulima ule anapata pesa kila mwezi, ni mkulima anapata kila mwaka, na si pesa.